Tafu, haya ndio ulikuwa ukiyataka. Huyu mwanamke nyoka hawezi kumleta hawala yake hapa. Leo anamtaka mtoto. Huyu mtoto akamfanyia dangulo huko nyumbani kwake na huyo bwana wake aliyokuja.
Kwa hiyo kila anayekuja hapa ni mtu wangu mimi. Kila anayekuja hapa atakuja kwa sababu ana mahusiano na mimi. Eh? Mbona mnakuwa hamtumii akili? Ah.
Ah. Sasa hivi.
Salama.
Mbona haraka haraka tena jamani, utazani kama unaenda kuzima nani?
Na haraka ndio nasogea hapo kwa shoga yangu.
Ah, hapo.
Eh.
Sasa jamani, samahani kumlazi.
Mhm.
Nilikuwa nakuomba kidogo kuongea hata pale. Mawili matatu.
Okay, haina shida.
Haya, haina shida.
Haraka haraka maana na haraka nataka niende huko.
Wewe kama hivyo jamani, naona unapita pita unaenda wapi tena jamani?
Nenda hapo kwa shoga yangu.
Ah, huyu nani huyu? Ah, sawa sawa. Mimi unanijua. Mimi ni nani?
Wewe si kipara moto?
Okay, thank you.
Mjumbe.
Sawa, wa nyumba kumi.
Mhm.
Ananitiaga huyu. Mimi kama mjumbe, sawa? Kwa hiyo mimi mjumbe bwana, ninakuwa na CV. Hakuna mtu asonijua. AKA Malundo. Sawa? Hata huyu nani vyombo huyu anaenda huko ananijua. Maarufu. Nyumba yangu hii. Lakini mapangaji, sema mpangaji mmoja mkorofi anaitwa Muha, mkopesha vyombo. Nitampa notice uingie wewe. Sasa kumlazi nimekusimamisha hapa kwa jambo moja tu, samahani. Nakutaka. Au kwa Kiingereza wanaita nakulunch.
Wewe si nishakwambia? Na bwana wangu, na mpenzi wangu, nampenda, ananihudumia kila kitu. Yaani kila kitu ninachotaka yeye ananipatia.
Jamani.
Kwa hiyo nimeshalizika naye.
Jamani, Ha.
Si nilishakwambia wewe?
Inna lillahi wa inna lillahi, una mpenzi jamani. Wapenzi hawa bongo. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Je, kesho na kesho kutwa mfano mume wako akawa mwizi, mume wako akawa mbakaji na akochonyoa watoto wa watu, hawantii ndani. Na hizo kesi zitakuja kwangu. Mimi namtia wallahi billahi kibla na nichomeka ndani namweka.
Kwa hiyo wewe unataka mpenzi wangu mimi awe mwizi?
So awe mwizi.
Ila
kwa nini unanikataa? Na hizi kesi ndogo ndogo hizi mimi nitazilachi. Nitazilachi manake nitazikuza hizi.
Yaani kwa yani wewe hamnazo. Kwa kweli yani nimegundua wewe hamnazo. Bwana nishakwambia mimi na mpenzi wangu nampenda ananihudumia kila kitu nishalizika naye bwana sitaki. Alafu naona ananipotezea tu muda.
Sasa wewe unaenda wapi tena nani? Nani? Nani wewe Asha Machupa? Asha Machupa msanii huyu bwana. Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja sawa? Umenikataa. Lakini haki ya Mungu nasema kabisa mimi nitazaa na wewe, nitahakikisha niko na wewe. Na hapa ninapotoka hapa wallahi billahi miguu hii miwili nenda serikali ya mitaa, nenda kuweka ripoti kusema yule pale mume wake mimi kanibaka kanifanya kitu kibaya. Mimi wa kunichungulia mumeo anataka aone nini? Why? Flavor, thank you. Binadamu.
Tafu, tumeshalumbana sana hospitali, inakuwa haina maana. Kikubwa kitu tunachokitafuta ni jinsi ya malezi ya mtoto, na najua tu hapa hili swala nikiliongea mbele ya mama itakuwa ni yale yale tulipo. Kikubwa Tafu, ninachokuomba basi uwe makini kumwangalia mtoto, yaani uwe makini sana kumwangalia. Yaani ili kwetu limetokea ni kama funzo, haijalishi tuko kwenye situation ya aina gani, lakini huyu ni mtoto wetu muhimu kwako, muhimu kwangu. Japo pale nimeongea mengi ya hasira, lakini sasa tunahitaji utulivu, tujue mtoto itakuwaje.
Unajua wewe kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho umechokikosea. Sawa. Mtoto ni wa kwetu sote.
Unaponiambia nikae nimwangalie vizuri, nimtunze vizuri, kuna kitu bado akijakaa vizuri bado. Ili kuweze kukaa vizuri ni lazima tushirikiane kwenye malezi, na hasa kwa kipindi kama hiki tunatakiwa sote tumwangalie.
Shoga yangu.
Nini tena?
We acha tu. Mwanzo sina raha hata na ndoa yangu. Yaani mwanaume wangu amebadilika. Unajua amebadilika Chuma? Kurudi siku hizi saa 3, saa 4. Na akirudi hana habari na wewe. Yuko busy muda wote anachati na simu.
Chuma huyu unamjua mimi.
Huyu huyu shoga yangu, huyu huyu, sijui hata kapatwa na kitu gani.
Ila ndugu wangu nikushauri kitu. Ndoa usione milango hii. Kila mtu ana shida yake humu ndani. Kila unaona nyumba wake mke na mume wana shida zao. Mimi ninavyomjua shemeji yangu, eti kusema awe na mambo ya kijinga sidhani, sijui. Ila naomba tuliza akili yako.
Mtoto mimi nimemchukua bado mdogo sana na hakupata kabisa malezi yako. Kwa hiyo time hii ni ya malezi yako sasa. Wewe unakuja unamwangalia mtoto ili aweze kukaa vizuri. Mwenyewe sipendi kila saa tunajibizana mpaka sometimes mbele ya mama mimi najisikia vibaya sana. So unatakiwa ukae, wewe unakuja unamletea matunda nini, naye ajisikia na mama. Lakini kipindi kile amekaa mpaka leo hii hata kwa mwezi kukuona kwake shida. Yaani mpaka itokee mtoto amepata matatizo ndio uje kumuona. Hiyo si sawa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa kuwa umelitambua la kumwangalia mtoto vizuri, ila na mimi nataka sasa, huu ni wakati wako wa kuweza na wewe sasa kumlea mtoto.
Kwangu sio shida, kwa sababu pia ni wajibu wangu kama mama, kama mzazi. Sijui unanielewa. Hilo limeisha. Lakini pia wewe na mama ndo watu wa karibu sana mnaokaa naye. Sasa hivi kinachotakiwa ni kumpa tu tahadhari, ni kukaa naye mara kwa mara. Sawa mama pale nimemsikia akiongelea kwamba swala la kwamba ana kiburi, ni jeuri, hamsikii. Lakini pia kwa hili lililotokea kwake, hakuna ambaye limemtokea zaidi ya yeye. Nadhani atakuwa muelewa.
Tuliza akili yako. Mwanaume anakupenda, yule sio bwana, yule mumeo, si unaelewa? Atazunguka mji mzima, lakini mwisho wa siku atafanyaje? Wewe ndo kila kitu, si unanielewa?
Na moyo unauma, unauma.
Najua shoga yangu.
Kabadilika, kabadilika, kabadilika kabisa. Yaani kabadilika kusema kweli mume wangu. Natamani tuwe kama zamani lakini
Mimi sitaki toka hivyo. Sipendi ukiwa mnyonge, unajua? Sipendi. Mimi najua yule anakupenda. Anakupenda tena anakupenda sana. Tuliza akili yako. Mpende, akupende. Koga, paka mafuta, kula vizuri, si unaelewa? Vaa pendeza, atazunguka atarudi. Nakwambia niko hapa nimekaa. Si unaelewa? Haya basi mimi nilikuwepo ndugu yangu. Usikae na mawazo, kula chakula, pendeza, yule wa kwako, si unanielewa?
Haraka haraka hii. Nakuelewa shoga yangu.
Poa, mimi nilikuwepo ndugu wangu.
Haya ndo unaniacha tena mapema yote hivi.
Hata sikuachi, ninaenda huko mimi mwenyewe, unajua na bembeza yangu, si unajua bado bichi ile penzi. Haya ndugu yangu, tulikuwepo.
Haya shoga yangu.
Haya, usikae kwa mawazo eh.
Wala hata usijali mpenzi yangu.
Haya. Haya, bye.
Haya poa ndugu yangu. Haya poa.
Ni kwamba bibi yake alikuwa anamaanisha nini kumkataza baadhi ya vitu, na kama hivyo mama anakuambia alimkataza kwenda huko lakini akaenda, huenda litakuwa pia funzo.
Hii ndo nafasi yako na ni fursa yako kwa mtoto wako kumlea na kumpa malezi yaliyokuwa bora. Pengine atakuwa kuna wakati mzuri wakati atakuwa kwenye huduma ya mama yake. Mtoto pia anakuwa anajisikia vizuri, anajisikia faraja. Sasa muda mwingi anakuwa yuko na bibi yake. Kwa sasa kaa naye, ongea naye vizuri, naye ajisikie vizuri yuko na mama yake na unamjali. Mimi nafikiri sina maneno mengi zaidi ya haya.
Mwana kwambia usimchanganye matunda na madarasi na malimao. Matunda na madarasi na malimao. Odi.
Wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Mjumbe.
Mimi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu tupo.
Na za hapa kwanza.
Nzuri.
Ndio.
Karibu.
Haya, asante sana. Bwana nimekuja. Swala ndio hilo. Tunafanyeje?
Jamani, yaani umenifuata mpaka nyumbani kwangu kweli? Kweli sijapata ona. Nimeshakwambia mimi sikutaki. Mbona mgumu kuelewa wewe jamani?
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sijui unanielewa. Yaani nisikilize vizuri, sawa? Mimi naumwa. Sijui unanielewa. Wewe ni nani? Wewe ni nani daktari? Mimi unitibu naumwa. Jamani, kama huyu alioimba yunani? Mbosso. Dokta ncheki homa au malaria au kipindupindu au kausha damu kaimba. Sasa na mimi naumwa.
Jamani.
Nini?
Yaani hivi kweli mume wangu akatoka huko akaja hapa akatukuta tu yani nipo na wewe. Hivi hata nifikiriaje jamani? Mbona nataka kuniletea matatizo nyumbani kwangu jamani?
Atakufikia. Nisikilize, no discussion. Sasa mume wako akija, je, kama nimekuja kukamata kuna jambazi ndani, kuna mwizi?
Yaani kweli azimu wewe kabisa azimu. Nimeshakwambia sikutaki, sikutaki, sikutaki jamani. Mbona unielewi wewe? Sijui ulipoje hili?
Jamani, nakutaka, nakutaka, nakutaka.
Hivi wewe Mariamu, kwa nini wewe umekuwa mjeuri sana? Kila siku unaambiwa usiende kwenye shughuli ya aina yote, ila umekuwa mjeuri sana eh? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kwenye hiyo ngoma? Na ni nani amekufanyia hicho kitendo?
Baba, mimi siwajui, nilienda tu kama majirani.
Hao majirani ndugu zako, mimi si nilikukataza we. Nimekwambia usiende. Hao majirani wewe unahusiana nao nini? Umeona eh? Usiosikia la mkuu huvunjika guu, mjukuu wangu. Je, ungekubali maneno yangu ungepata hiyo matatizo uliyoyapata? Sasa itabidi useme nani waliokufanyia kitendo kichafu kama hicho.
Siwajui.
Wewe hebu niambie, nani kafanya hicho kitu?
Hivi Mariamu, tunachokaa kukubembeleza wewe ni kitu gani? Una utoto gani wewe wa kukaa kila wakati tunakubembeleza sema alokufanyia hicho kitendo? Au uliridhika? Maana nashindwa kukuelewa kiukweli. Muda wote tumekaa hapa tunakubembeleza sema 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 utaki. Kama ni watu wanafahamika hapa mtaani, sema tujue tunafanyaje. Na kama ni wageni, sema ni wageni, labda sikweli siwajui. Lakini mimi ninavyokuangalia hata sura yako tu naongea nayo inasema nawajua. Unachoogopa kuwataja ni kitu gani? Hebu wataje bwana.
Mama, mimi siwajui.
Wewe umeshaumizwa wewe, na uzuri wenyewe dokta akasema kakutibia kule kaona huna maambukizi. Je, wangekupa ukimwi
Nimeng'ang'aniza hapo. Ukiona mtu anajua, unajua ukiona mtu anamfuata mtu kuna kitu anakitaka. Mimi nakutaka wewe katika ndani ya mwili wako, nakutaka.
Yaani hata sijui nitumie lugha gani jamani. Kwanza ondoka nyumbani kwangu hapa. Sitaki matatizo na ondoka nyumbani kwangu.
Sasa nasema hivi, sikiliza, tuache hayo sawa. Mimi nimekuja na barua kwako. Wewe humu ndani kuna malalamiko, utaki kulipa wale sungusungu, utaki kuwapa hela zao, ila hataki utaki. 200,000 fine. Thank you.
Mjumbe 200,000?
Good morning. 200,000.
Sasa jamani mjumbe jamani 200,000 mimi saizi naitolea wapi jamani? Sasa mambo si yanazungumzika. Sasa 200,000 mabarua jamani ya nini sasa hayo jamani kweli?
Mimi ndo nakwambia kabisa kama yanazungumzika.
Sasa wewe hilo jela nini?
Shobo tu. Kama yanazungumzika basi tuongee na kusikiliza.
au angekupa mimba ungemjua nani katika baba watatu? Hiyo mimba ya nani ingejulikana. We mtoto mbona mgumu kusikia we, masikio yako haya. Una matatizo gani we?
Nitakupasua sasa hivi au basi mimi niondoke jamani. Pengine hataki kusema kwa sababu mimi nipo.
Wala mimi nataka aseme na we usikie.
Hebu sema haraka.
Ni wale kina Kaniki.
Sema bwana we. Muone kwanza.
Hawa wakinikanika hawa watoto hapa mtaani sio?
Ndio walikuwa watatu.
Jamani.
Jinga kabisa. Ulichokuwa unagoma goma kusema sema nini? Au unafikiri mimi namuogopa mpumbavu yoyote hapa? Sasa kwa taarifa yako mimi nitawatafuta hao na nitafanya ubaya zidi yao. Inawezekana waniharibie mtoto wangu mimi afu mimi nikae kimya.
Hapana, usifanye hivyo. Tuache sheria ikafuata kile ambacho kinatakiwa kifuatwe. Watu wenyewe unawaona ni bangi muda wote, mapanga, yani mimi hata siwaelewi ni watu wa aina gani. Haya, wao unawafuata kule ndio washajipanga kufanya maovu, wao unaenda kule unadhani itakuwaje? Ili swala inatakiwa tukaripoti polisi.
Nisikilize wewe. Mimi hakuna mtu nitayemuogopa kwenye huu mtaa. Siogopi upanga wala siogopi nini. Kama ni bangi mimi nimeishavuta paka kwenye masikio humu. Na bangi unavyoona mimi nimezivuta paka zikiniona zinakimbia. Sasa mimi nani atanitisha?
Unafanyaje?
Sikiliza, mimi na wewe sasa hapa sio pa kuongelea, na yeye mume wangu akikuta atanifikiria vipi vibaya. Basi nenda, hata tutaongea hata baadaye.
Kwanza mume wako yuko wapi? Hayupo.
Ah, yupo sasa hizi kaenda kazini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe nenda, fanya tu uende afu baadaye
Bwana wewe, nitakutia ndani wewe.
Nenda na wewe tumeshaongea.
Ndio hivyo, fanye hivyo sawa. Jibu langu nalitaka. Sio umenielewa? Naondoka mimi.
Yaani kweli mimi nimkubali huyu? Ukweli na wazimu.
Mimi nataka yani ili iwe fundisho katika huu mtaa, nitadili na kila mtu. Na serikali nataka ijue kwamba mtaani kuna watu vichaa wanaweza wakafanya kazi yao na wakaisaidia serikali kwa hicho kitu kilichotokea kwenye mtaa wetu. Na itakuwa ni fundisho. Wallahi mimi nawaambieni, mimi nitalipiza tena kwa ubaya, nitalipiza. Nishachomwa paka moto kwenye matairi. Utaniambia nini? Sasa wewe mimi nawatafuta wakina kaniki wako, nitadili nao hapo na serikali mimi itakuja kunijua mimi ni nani.
Wenzie atawataja. Mimi bwana, kwa jambo hilo wala sikuzuii mwanangu. Huyu kisha haribiwa, lazima na wao wapate jeuri yao.
Aya, fanya unachoona wewe ni sawa, lakini mimi sishauri kabisa kitu mnachotaka kukifanya. Mama wao una support tu. Hujui madhara ambayo ataenda kuyapata Tafu.
Vipi shoga yangu, unaendeleaje? Salama, sijui nyinyi huko.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri shoga yangu Mariam. Tulikuja kukuona kule hospitali, tukaambiwa usharuhusiwa, tukaona tuje tukuone huko. Kingine pole na matatizo.
Asante ndugu zangu, nishapoa. Yaani tunapokuona kiukweli kabisa unaumwa. Acha.
Shoga yangu, niwape ubuyu. Nimekwambia nimeenda kwa Mwalimu Kamugisha. Nikampiga mama kizinga, unajua ninavyojua kweli. Na tetemeka naoma. Akanikubalia, kumbe mzee hata siumi. Nimeenda kujilalia zangu nyumbani.
Hujaogopa?
Sasa niogope nini? Akati kaamini kama mimi naumwa kweli.
Atakuchapa wewe.
Ah, masomo yenyewe hata sielewi. Nikaona bora hapa ni kuumwa nirudi zangu nyumbani nikalala.
We Mariamu.
Ah, baby.
Kwa hiyo hayo ndo mazungumzo yenu haya.
Hapana, ni story.
Ah. Story. Eti nyie wasichana, nyie hamjazaliwa eh? Hamna wazazi wenu nyumbani?
Tunao.
Sasa kama mna wazazi wenu mnaongeaje maneno ya kipumbavu na mimi nasikia hapa? Au umeniona mimi kiziwi?
Kwanza samani sana kwa yote yaliyotokea leo hospitali. Sikuwa na lengo baya la kuja hospitali na sikupanga na sikutarajia kama naweza kupishana Kiswahili na mzazi mwenzio. Lakini yote kwa yote naomba samani sana. Manake lengo langu la kuja hospitali ni kuja kumuona mtoto.
Hata usijali, mtu wa kuomba msamaha ni mimi, kwa sababu huenda ulitoka nyumbani hukutegemea kama utakutana na situation kama ile. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mimi. Na kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mungu, mtoto amekutwa yuko salama, amepimwa mimba hana, maradhi hana. Na mpaka ninavyokuambia sasa hivi mtoto amesharuhusiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ya hilo.
Ni jambo zuri kwa sababu hali ya yote tulikuwa tunahitaji mtoto awe salama. Kama mtoto yuko salama na akapata matibabu, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kitu kingine, yule mzazi mwenzio naambia punguza wivu. Manake leo kingeendelea kidogo tu tungetia aibu hospitali.
Mtoto mbona hamna haya wala mjui vibaya? Angalieni vijuso vilivyowakalama. Yaani mnaacha kusoma, mnaongopea na umwe nimeenda kulala. Mnajua nyinyi mna tabia mbaya sana. Kwa hiyo huyu mwenzenu ndio maana siku nimemkataza mimi kwenda kwenye ngoma hakusikia, kawafuata nyie shoga zake ndio mnemchetua eh. Sasa mwenzenu kabakwa, nyie mbona mjabakwa? Mlimsakizia huyu abakwe.
Nikwambie nini bebe? Yaani kwa lililotokea tufanye tu kama ni ndoto. Tumelala tumeamka, hicho kitu hakipo tena. La msingi ni kwamba mtoto ameshatoka na yupo nyumbani. Kikubwa tu ni kumwombea, achana naye tu.
Okay, sawa. Alafu hivi mmemuuliza mtoto kujua nani alifanya hilo tukio?
Ese, inasikitisha sana. Unajua katika vitu ambavyo sikuwahi kuvitegemea ni hiki kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Unajua mtoto katika kumbana kumuuliza, anakwambia ni akina Kaniki wamembaka. Kaniki na wale wenzie wawili. Roho inaniuma sana sana sana. Unajua mpaka kuanza kuyazungumzia haya mambo najikuta kama siko sawa. Hebu tuachane na haya mambo.
Kumbe ni kina Kaniki ndio wamefanya hilo tukio. Hivyo watoto wana matatizo gani? Wanataka kufia mikononi mwa watu eh?
Hasa wewe mwenye uso kama uso wa guzo wewe. Wewe mtoto mdogo lakini una sifa mbaya sana wewe. Wewe baba zima unalibeba ile hata babako mdogo unamweza wewe. Nyi watoto nyie mnawashwa au mna balaa gani nyie? Watoto wadogo bunda kwa alume kwa nini? Na kwa nini mnapenda wanaume sana? Muda wenu ukifika hayo mtayakuta, someni. Kwa hiyo mmekuja hapa kumtia ujinga huyu, si ndio? Ila kitu gani? Maneno yenu ya kijingajinga kuongea mbele yangu mkome. Tena mkome kweli kweli. Kama hiyo mibaba mnaibeba huko huko huko, sio kuja hapa. Ndio maana nyewe mmemharibu huyu. Na wewe nakukataza na hao mbwa zako, lakini unisikii. Tizama kwanza uso kama vibao vya mbuzi. Msinitizame mie mipua imewatandazuka kama uji sio sukari. Haya tokeni hapo. Nyie kuniangisi. Tokeni nimesema.